Mwaka 2007, tarehe 21, mwezi wa 8, mtoto Hamis Ali Hamis alizaliwa akiwa mzima wa afya. Akanyonya ziwa la mama yake kwa siku 6 tu. Miezi miwili baadaye mama yake akafariki,
Wazazi wake, yani Hamisi mzazi wake wa kike alifariki, alimwacha Hamisi ana miezi 2.
akabaki na bibi yake Bi Amina. Hapa muujiza ukatokea. Bibi alikuwa akimdanganyishia nyonyo Hamisi. Ghafla akapata maumivu makali, maziwa yakaanza kutoka. Kwa miaka miwili Hamis amenyonya maziwa ya bibi yake.
Nililala tu kama ndoto vile, nimeona kama maziwa yanachachamka vile. Nilipokuja kuamka asubuhi nikakuta maziwa yamejaa, ndio nikaanza kumnyonyesha.
Akiwa na miaka 3, Hamis mitihani ya maisha ikamwanza. Akasumbuliwa na nyama nyama kooni. Akafanyiwa operation zaidi ya mara 4 kuziondoa nyama hizo, lakini hakupona.
Walipompima wakasema ana nyama za koo, nyama za koo zile wakawa wameshamkata mara ya kwanza.
Miezi 4 na siku 10 baadaye wataalamu wakamfanyia operation na kuweka kichuma nje ya koo ili kumsaidia kupumua, yaani ana tundu kooni. Kwa hiyo wewe hewa yako inatokea hapa, sio puani au? Okay. Japo haijamsaidia pia, anatakiwa kwenda India na gharama ni milioni 60 ili apatiwe matibabu. Anaomba msaada. Hamis anaongea kwa shida sana. Hamisi, hujambo? Marahaba. Vipi? Mambo yanasemaje? Mazuri. Hivi Hamisi una umri wa miaka mingapi? 16. Sasa hivi unasoma darasa la ngapi? Darasa? Umemaliza. Okay. Kwa sasa hivi unafanya nini? Unasoma? Okay, ukiwa unasubiria matokeo ya darasa la 7. Mtihani ulikuwaje? Ulikuwa mrahisi? Kwa unategemea kufaulu? Okay. Hamisi, ningependa tuongee kwa ufupi sana kuhusiana na hali yako hiyo. Unaweza ukatuelezea tatizo lilikuanzaje? Ulikuwa mdogo. Okay, kwa bibi ndo anajua. Okay. Na hili tatizo lako linakufanya wewe ushindwe kufanya nini na nini? Okay. Na shuleni sasa inakuathiri vipi? Shuleni inakuathiri vipi? Sikia vizuri. Kwa hiyo wewe hewa yako inatokea hapa, sio puani au? Okay. Kwa hiyo mtu akiweka mkono hapa it seems anasikia hewa inavyotoka. Okay. Basi pole sana. Na labda ukiwa katika mazingira ya nyumbani kwa muda wote unatembea umejifunga kitambaa. Unatembea umejifunga kitambaa. Kwa ajili gani? Vumbi. Ikitokea vumbi ikiingia unapata madhara gani? Tatizo kubwa. Okay. Hata pumua yake ni ya shida. Ikabidi nifanye mahojiano na bibi yake Amina Hamis, ambaye matatizo yake ya maisha ni mengi ambayo yanachangia zaidi Hamis kuumwa, na asipotibiwa anaweza kupoteza uhai wake. Bibi Hamisi, karibu sana ndani ya studio zetu.
Haya, asante mwanangu.
Na kwa jina lako wewe unaitwa nani?
Naitwa Amina Hussein.
Amina Hussein. Amina, unaweza ukatupa, Bi Amina, unaweza ukatupa historia fupi ya Hamisi kuhusiana na tatizo lake, limwanzaje mpaka imefikia siku ya leo, mpaka sasa?
Hamisi tatizo lake lilimwanza alikuwa bado mdogo. Alikuwa anakohoa kohoa tu, akawa anaendelea na matibabu. Alipofikisha miaka 4 ndo likamzidisha sana. Ndo tukamleta hospitali Muhimbili. Tulipomleta hospitali Muhimbili, walipompima wakasema ana nyama za koo. Nyama za koo zile wakawa wameshamkata mara ya kwanza.
Tukaenda kukaa miezi 3 nyumbani. Zikarudia tena. Tukamrudisha tena, wakamkata mara ya pili. Tukaambiwa tena tukakaa miezi 3. Tukakaa tena miezi 3. Zikarudia tena mara ya tatu hiyo. Tukarudi tena tukakaa miezi 3. Zikaja sasa ndio zikarudia kwa kasi kweli. Ndio tulivyompeleka sasa, ndio akaenda. Wakasema mama, sasa hivi hatuna jinsi. Huyu mtoto tukifanya mchezo, huyu mtoto tutamkosa. Ndio ikabidi sasa wamemtoboa hapa shingoni
Sababu ya kumtoboa shingoni ilikuwa ni kupata nini au kufanikisha kitu gani?
kufanikisha ili pumzi ziwa zinatoka, maana pumzi zilikuwa zinambana.
Kwa hiyo kipindi akiwa anafanyiwa operation ilikuwa ni kusafisha njia ya kupiga pumzi.
Yani walikuwa wanaenda kusafisha tu zile nyama, wanaenda kuzikata, sasa zikikaa zinarudia tena.
Okay. Na mliambiwa chanzo chake ni nini?
Chanzo chake ndio hivyo tena walivyotuambia tu, ndio nyama hizo ziliota, ndio chanzo chake hizo.
Na hilo tundu amewekewa mpaka sasa ni muda gani analo?
Toka alivyofanyiwa ilikuwa 2011.
2011. Okay. Kwa mtu mwingine anayetutazama sasa hivi anaona tunaongea na bibi, atajiuliza swali, labda wazazi wa Hamisi wenyewe wako wapi?
Wazazi wake, yani Hamisi mzazi wake wa kike alifariki, alimwacha Hamisi ana miezi 2.
Na
Nimemlea mimi mwenyewe na nimemnyonyesha mimi mwenyewe.
ukisema umemnyonyesha wewe unamaanisha vipi? Kwa njia ipi ukisema umemnyonyesha wewe?
Nimemnyonyesha kwa njia ya kawaida kama mamake
Njia ya kawaida kama mama yako kwa kunyonya ziwa lako?
kabisa. Nimemnyonyesha mimi mwenyewe
Okay. Labda bibi ungeweza kunielezea iliwezekanaje wewe ukiwa sio ambaye umemzaa Hamisi ukaweza kumnyonyesha na maziwa yakatoka kama ambavyo unasema wewe?
kama uwezo wa Mwenyezi Mungu tu mwenyewe. Maana unajua mtoto mdogo kata alipokuwa mchanga inabidi umdanganyie danganyie. Nilikuwa nampa chuchu, ananyonya kidogo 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 kama wiki hivi. Basi tena ndio Mwenyezi Mungu akajalia. Nililala tu kama ndoto vile. Nimeona kama maziwa yanachachamka vile. Nilipokuja kuamka asubuhi nikakuta maziwa yamejaa. Ndio nikaanza kumnyonyesha.
Okay.
Ndio.
Na umenielezea kuhusiana na mama yake, vipi upande wa baba yake?
Mwanangu, babake kweli mimi mpaka sasa hivi wala hata simjui. Simjui kabisa babake.
Na kipindi ambacho wewe unamnyonyesha Hamisi kama mama yake, alivyokuja kukua, yeye alikuwa anasemaje?
Nani Hamisi?
Yeah.
Ananiona kama mama yake tu. Ananiona kama mama yake, kama bibi yake.
Okay. Na unaweza ukanielezea maendeleo ya Hamisi shuleni yakoje?
Mazuri. Hana shida yoyote. Anaendelea vizuri tu.
Okay. Na tangia amepata tatizo lake, sasa ni nini sana sana kinatakiwa kifanyike ili Hamisi aweze kupona hiyo hali alionayo?
Hapo hospitali tuliambiwa aende India. Hapo mwanangu ndo tulikwama. Mimi uwezo kweli kama hali yangu kama jinsi ilivyo nilishindwa. Tuliambiwa aende India kwa milioni 60. Ndio basi tena nikabaki tu kuhangaika kutafuta wafadhili, sijapata mpaka leo.
Na labda unaweza ukaniambia ni vitu gani ambavyo Hamisi anashindwa kuvifanya katika hali hii? Ukiachia mbali alivyoniambia yeye kwamba ni kuongea labda na kupumua vizuri.
Sasa hivi tatizo lake jinsi lilivyo, yani ana tatizo kubwa sana. Yani kama sasa hivi masikio yake yanatoa uchafu. Hapa majuzi kati alibanwa, yalikuwa yanatoa damu, vinatoka vipande vya damu vya namna hii kwenye masikio.
Na hiyo labda mlivyoenda hospitali mliambia inasababishwa na nini?
Hospitali tulipoenda bima yake imeisha, hajapata hata matibabu, tumerudi tu.
Okay. Ikitokea labda hajapata matibabu kama ambavyo tunategemea, japo tunategemea Watanzania wana uwezo wa kumsaidia kupitia namba ambazo tutaziweka hapo chini. Ikitokea hajapata hayo matibabu, nini kinaweza kutokea?
Tutaweza tukamkosa kama hajapata matibabu.
Na labda mpaka sasa nyie katika jitihada zenu za kuweza kutafuta matibabu mmefika wapi?
Ndio hivi kama jinsi tunavyohangaika kutafuta wafadhili ili waweze kumsaidia mwanangu. Sina jinsi lingine. Ili mimi naomba Watanzania wote wanaonisikia mimi, ili ambaye ajitokeze, hata mtu yoyote amsaidie mwanangu. Sina jinsi yoyote.
Pole sana.
Naomba tu Mwenyezi Mungu amsaidie mwanangu, mtu yoyote atokee amsaidie mwanangu. Sina jinsi yoyote. Sina ndugu wa kunisaidia mimi, ndio mimi ndio baba ndio mama. Sina hata mwingine wa kunisaidia mimi.
Na hapo mnapokaa unakaa labda wewe na nani na nani nje ya Hamisi?
Mimi nakaa peke yangu, tunakaa sisi na Hamisi peke yangu.
Okay. Nyie na Hamisi peke yenu.
Yeah.
Ningependa kufahamu mmefikia wapi? Labda kuna kiasi ambacho mshakipata au kuna watu wameshawaahidi
Hamna. Hatujapata mtu yoyote.
ambaye amejitokeza kwa ajili ya kufadhili.
Ndio.
Okay. Na wanaochangia je, spidi yao ikoje?
Naona michango inayopatikana sasa hivi ndio kama hivyo, yani tunapata hela tu, hela ya kula na hela labda ya nauli tunapotembelea huku, tunaenda hospitali. Bado haijakidhi vigezo wa nani vya labda vya kuweza labda kumsafirisha wala kumpeleka sehemu gani. Bado hatujapata ili msimamo kabisa ili kufanyaje wa kwenda hospitali. Tunaomba yani watusaidie. Ambaye yoyote atakayetusikia. We ndugu yangu yoyote, mimi wote ni wa ndugu zangu, naomba wanisaidie tu huyu mtoto ili apate matibabu. Na yoyote atakayejitokeza labda amlipie hata hiyo bima.
Na bima mliambiwa inahitajika kiasi gani?
Tuliambiwa 370,000.
Hiyo ni kwa ajili ya bima tu ya hospitali hapa. Hiyo ni nje kabisa ya kwenda India ambako anatakiwa kwenda tibiwa. Hiyo bima ni nje kabisa ya hiyo kwenda kutibiwa, si ndio? Okay. Na mmeambiwa akienda India kutibiwa ni asilimia ngapi za yeye kupona na kurudi hali yake ya kawaida?
Tuliambiwa atakaa kama kawaida tu. Tuliambiwa atakaa kama kawaida.
Kwa mara ya kwanza nani alimlipia bima ya afya?
Watu tu walijitolea msikitini.
Watu wa msikitini. Okay.
Mara ya kwanza, mara ya pili dadaka akamlipia.
Okay. Ana dada yake upande upi?
Kwa kuchangia mama.
Changia mama.
Ndio mkubwa huyo.
Okay. Na yeye anajishughulisha na nini?
Hana hata kazi yoyote, ndio ipo tu, kaolewa huyo.
Okay. Labda sasa nikupe fursa ya kuzungumza na Watanzania ambao najua kwa namna moja ama nyingine wataguswa na swala hili la Hamisi.
Kwa hiyo naomba Watanzania wote wanayenisikia, hata wewe Mama Samia Suluhu, naomba unisaidie mwanangu. Wote ambayo wanayenisikia mimi, naomba wanisaidie mwanangu ili apate matibabu. Sina jingine tena. Na hali yangu mimi jinsi kama jinsi mnavyoniona, sina hata sehemu ya kuishi, naishi kwenye nyumba za watu tu za kupanga. Sina hata sehemu ambayo hata mfadhili yoyote atakayenisikia anisaidie hata sehemu ya kukaa na huyu mtoto, hata masomo yake aweze kupata masomo mazuri kama wenzake. Yaani mimi nasema shukurani sana ambayo wanayeniangalia hapa na wanayenisaidia, na waomba shukurani zenu, yani nawaomba yani shukurani sana. Mwenyezi Mungu awajalie na muwe na moyo huo huo wa imani, mzidi kunisaidia. Bado naomba msaada wenu tu.